Naona marafiki zangu ambao unaona wenzangu ambao wametoka kuongea hapa sasa, nawapongeza sana 100%, nawapigia tiki sababu hii mambo nataka kumwambia William Samoei Ruto ambaye ni rais bandia, ambaye ni rais wa Shakahola, ambaye rais ni wa kutapa kama kuku, ambaye amechanganyikiwa kama kuku. Nataka kumwambia William Samoei Ruto namna hii, tafadhali William Samoei Ruto, achana mambo ya TikTok, achana mambo ya TikTok kabisa. Wewe ni fala, wewe ni kuku ambaye amechanganyikiwa, wewe utaona akili, wewe unafikiria kama mtoto mdogo, mtu ambaye hana mbele wala nyuma, mtu ambaye hajatahiriwa, mtu ambaye hana focus, ambaye hata idea yake. Kazi yake ni kutenga, yake kazi yake kutenga. Hata ile mambo anasema atatenga, hakuna hata mmoja amefanya, hakuna hata mmoja amefanya. Mimi naongea hapa 7 hours na jamaa nyingine kwa Sakaja. Sakaja tama changuliwe, hakuna hata kwenye mefanya hata Kenya. Hata hapa Jacaranda kuja kutembelea wananchi Jacaranda. Kwambia ni sadaka nataka. Kwambia nataka mnataka ni kazi mnataka ama nini mnataka? Hakuna. Wewe kazi yako mbona umechaguliwa? Sasa kazi yako ni kwenda kule kwa ofisi kule na kuna na kukaa nyonyo kama ukingoja mami akupatia nyonyo. Naambia tafadhali Sakaja. Wewe wakati wako umeisha. Wewe 7 hours yako umeisha. Nakupatia hapa 7 hours kwa sababu wewe umeshinda na kazi na damu. Nataka kuambia Raila Amolo Odinga. Nadhani mama finya watu kabisa. Ambia wafungue saba kija kwanza Kenya nataka kujua ni hii mambo saba. Kaka wafungue saba ajua Raila alipita apatie haki yake.
Asante.
Haki hapa haki yake. Ni mambo pali sawa. Hakuna kitu naona kuongea pa mambo pali sawa.
Asante.
Bana ni kuongea 7 hours na kuna kitu anafanya. Kama mambo pali sawa itaanguka, inaanguka na Wakenya watarudi barabarani. Asante Bwana Spika kwa kupatia 7 hours. Asante.